Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Ashikilie hapa ni mtu mwingine hapo amshike.
Ni katika eneo la Njia Ng'ombe Kimandolu mkoani Arusha ambapo imetokea ajali ya kijana mmoja ambaye alikuwa anakimbizana na mwenzake kuanguka katika eneo hili na kuumia sehemu mbalimbali za mwili wake. Kwa mujibu wa mashuhuda waliokuwa katika eneo hili, wanasema kwamba vijana hao walikuwa wanaonyesha umahiri wa kukimbiza pikipiki kwa mwendo kasi huku wakiwa wamelala juu ya pikipiki maarufu kwa kukata upepo, ambapo wakati walipofika wakati wanaruka tuta katika eneo hili ilipelekea mmojawapo kuanguka pembezoni mwa barabara na kuumia, ambapo baadaye alipelekwa hospitali. Hii ni video ikionyesha jinsi ambavyo alivyoweza kupewa msaada na watu mbalimbali, ikiwemo askari aliyekuwa pembeni ya eneo hilo kuwaonya vijana hao kuacha tabia hiyo ya kukimbiza pikipiki kwa mwendo kasi.
Sasa angetakiwa gari. Ataanguka hapo, mshikeni sasa.
Acheni ujinga nyie watoto. Acha ujinga. Acha kufanya mzaa na maisha. Umejiona? Ujinga kabisa. Wajinga kabisa. Umejiona sasa urudie tena. Mnasababisha wazazi wenu wanalia. Wanausi.
Ashikilie hapa ni mtu mwingine hapo amshike. Taratibu.
Kulikuwa kuna mama moja alikuwa anaruka hapa kwenye zebra hapa. Sawa bana. Sasa nikaona mwanya ya kuruka pale kwa ajili ya nini? Ili ile gari nisimama. Kumbe sijaona kuna pikipiki huku pembeni inakuja. Ikabidi nikawahi kwenye nani hapa kuruka haraka.
Mimi naitwa Fredrick Juliano, ni mwenyekiti wa vijana wa tawi hili la kijana alipopata tatizo. Nilichokiona mimi ni kwamba vijana walikuwa wanaita kuarusha, wanaita kupima. Walikuwa wanashindana vijana wawili, wanalala juu ya pikipiki. Kwa hiyo walivolala juu ya pikipiki wamefika kwenye bumps ya hapa njia ya ng'ombe wakakosa control. Naona alivyogonga hiyo bumps pikipiki kayumba, akashindwa kuhimili pikipiki, ikamtupa kwenye paving, ikamtupa nje ya barabara, akapigiza kichwa kama mlivyoona na pikipiki ilivyoharibika hivyo. Kwa hiyo ameumia. Kwa kifupi ni kwamba ameumia. Michezo imekuwa mingi, nadhani ni vijana sasa tutashindwa kuelewa vijana wana shida gani. Maana wanaambiwa kila siku, watapewa semina kila siku, lakini hawaelewi. Wanazidi kukimbizana, lakini michezo kwa ujumla tu ni kwamba michezo sio mizuri na inaumiza, wanashindania 5,000, saa nyingine ni hamna cha maana wanachoshindania zaidi, ni wanakuja kuumia, wengine wanafariki, na kila siku tunazika vijana wa bodaboda kama kwa ajili ya michezo kama hiyo, ila hawataki kuacha. Nafikiri si nashindwa kuelewa, lakini tungeomba kitengo kwenye polisi watusaidie kuwadhibiti vijana kama hao, maana kwa Arusha kwetu kweli haya matukio yamezidi sana sana sana. Na alimkosa mzee wa hapa, na askari amekuja ameongea na nini, lakini haikuongea haitoshi. Tungeomba tu RTO tusaidie kuchukua hatua zinazostahili kwa ajili ya vijana kama hao.
Kwa majina naitwa Bwire Ismaili Mustafa, pia ni mwenyekiti wa tawi la Simba duniani maeneo haya, na tulikuwa hapa tukisubiria muda wetu wa kucheki mechi hapa, ila akatokea vijana wawili ambao walikuwa wakikimbizana katika maeneo haya. Baada ya kufika hapo walipoteza mwelekeo, mwingine kuanguka na kuweza kuumia. Kwa hiyo ndio kitu tulichokishuhudia kwa kwanza watu watambue ya kwamba bodaboda ni biashara kama biashara nyingine, na unapoiheshimu biashara yako Pia inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wanafanya kazi ya pikipiki pia kama wauni, na ndio maana ukichukulia wote wanaofanya hii biashara wanaonekana ni wauni kwa sababu ya watu wachache ambao wanazitumia pikipiki vibaya. Pikipiki sio mbaya, ila watu wenyewe ndio wanaleta kufanya hivi vitu viwe vibaya, kwa sababu na watu wengi kuvilaani, hali ya kuwa ni sehemu nzuri ya kujitafutia kipato, kama vijana waweze kupanua fikra na kuweza kwenda mbele. Sasa tutakuwa na vijana wengi ambao watakuwa ni walemavu baadaye kwa sababu ya hizi pikipiki. Ina maana mtu akishika pikipiki watu wataanza kusema kwamba pikipiki, yani tunaanza kuzilaani wakati ni sehemu ya biashara. Lakini vijana wengi tuweze kufanya haya mambo kwa ufanisi kwa ajili ya kusaidia pia familia zetu, na ukitegemea watu wanategemewa na familia. Sasa unapopoteza nguvu kazi pia ya familia, ya taifa pia, ukiwa ni mlemavu, inagharimu kwa ukubwa ya kwamba watu wataanza kuwa na vijana baadaye ambao wote ni walemavu. Kwa hiyo tuzitumie hizi pikipiki vizuri.
Robert Mushi, mimi naishi hapa Kimandolo njia ya ng'ombe. Tuliona vijana wawili wanakimbizana na pikipiki na baadaye walifika kwenye U-turn wakapiga U-turn, wakarudi na spidi zile zile. Baada ya dakika kama mbili, mmoja tuliona alikuwa amenyanyua miguu juu ya pikipiki, alivyopanda bumps alimkosa mtu akakosa balance, ikabidi yeye aanguke na ile pikipiki ikawa imemwangukia juu. Kwa hiyo yule bwana akawa ameumia, ndo tukampa msaada wa kupata msaada namna kwenda kupata matibabu. Kwa hiyo huko mbele hatujui jinsi alivyoumia au ni kitu gani kitaendelea. Kwa kweli ningekuwa ni uwezo wangu mimi au ushauri wangu, ningeifahamisha serikali au niombe serikali, chini ya miaka 45 nisingeruhusu mtu awe anamiliki pikipiki, kwa sababu juzi tulikuwa tunaangalia TV tunaambiwa wagonjwa walio wengi wa ajali na waliokufa ni kwa ajili ya bodaboda. Kwa hiyo tangu miaka 10 serikali imeruhusu bodaboda, imekuwa nchi yetu imekuwa ni maafa, kwa sababu vijana ambao tunawategemea kutengeneza kizazi kinachokuja ndo hao wanapotea.
Ripoti za Ayo TV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.